Kazi.
Na mtazamaji, hayo tuyaweke kapuni kwa sasa. Katika taarifa nyingine ya uongozi na utawala ni kwamba bunge limechapisha mswada ambao unalenga kufanya marekebisho sheria 13 ili kuwezesha sheria mpya kuundwa, sheria ambayo itawezesha kudhibiti na kushirikisha wadau mbalimbali katika kuhakikisha kuna uzalishaji na uhakika wa chakula cha mifugo pamoja na binadamu humu nchini. Mtazamaji, hii ni iwapo sheria hii ambayo inapendekezwa itaweza kuchapishwa tarehe 24 mwezi Mei na inalenga kuanzishwa mwezi Mei vile vile kufanya kazi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Duncan Khaemba.
Kwa mjibu wa malengo na kusudi la pendekezo, nia kuu ya mswada huu ni kuleta pamoja ushirikiano baina ya taasisi kadhaa za umma zinazohusika na udhibiti wa vyakula vya matumizi safi kwa binadamu na mifugo, kuzinduliwa kwa afisi ya msimamizi wa afisi ya udhibiti huo, na pia kutoa mwongozo wa majukumu ya serikali za kaunti kuhakikisha uzalishaji wa vyakula safi vya matumizi ya binadamu na mifugo. Hatua hii inalenga kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata vyakula vilivyo salama kwa matumizi ili kusaidia kukinga magonjwa hatari yanayosababishwa na vyakula viliokuzwa kwa njia ya hatari. Ikiwa pendekezo la sheria hiyo litaidhinishwa, basi itahakikisha vyakula vinazalishwa kwa njia isiyo ya hatari kwa afya, kusambazwa, kutengenezwa, kuuzwa na kuandaliwa barabara kwa matumizi salama kuanzia shambani hadi wakati wa kuliwa. Kuhusiana na kuzinduliwa kwa afisi ya msimamizi wa uzalishaji wa vyakula salama, mswada huo unapendekeza kwamba afisa huyo atateuliwa na rais tu baada ya bunge kumuidhinisha. Majukumu ya afisa huyo yatakuwa ni kushirikisha mamlaka zote kupitia mpango kabambe wa ujumuishaji wa taasisi zote husika, kushirikisha kuundwa na kufanyia marekebisho mpango huo mara kwa mara, kusimamia na kukagua utekelezaji wa mpango huo kitaifa, kushirikiana na mamlaka mahiri kutambua na kushauri mapengo yaliyoko yanayolemaza jitihada za uzalishaji vyakula salama, kutathmini au kukadiria uwepo wa vyakula salama na kutoa mapendekezo kwa mamlaka husika, na kisha kutoa mpangilio wa kutoa habari za usalama wa vyakula kote nchini. Kuhusiana na majukumu ya serikali za kaunti katika uimarishaji na kuzalisha vyakula salama, mswada huo unadokeza kwamba serikali za majimbo zitahitajika kuwasilisha ripoti kila mwaka kwa msimamizi wa afisi hiyo kuhusiana na utendakazi wa mpango huo. Kutokana na jukumu hilo, serikali ya kaunti itahitajika kutekeleza matumizi ya sheria kuhusu uzalishaji vyakula salama, kutoa leseni na kusimamia rasmi wanaofanya biashara ya vyakula vya binadamu na mifugo, kutoa mafunzo kuhusu uzalishaji vyakula salama, kuhamasisha umma kuhusu masuala ya vyakula salama, kuandaa ripoti za kaunti kuhusu vyakula salama, kuwasilisha fursa ya mashauriano na ushirikiano wa serikali za kaunti na wadau katika utekelezaji wa mpango wa udhibiti, kukagua jinsi sheria inatekelezwa, kushirikisha shughuli zote za kuchangia uzalishaji wa vyakula salama, kusimamia utekelezaji na udhibiti rasmi, na hatimaye kukagua na kutathmini utekelezaji na udhibiti. Kuhusiana na udhibiti salama na ushirikishi, afisi ya msimamizi ikishirikiana na mamlaka husika na vilevile serikali za kaunti zitaandaa na kufanyia ukaguzi mikakati ya taasisi zote husika kwa msingi wa udhibiti rasmi. Afisa msimamizi atatakiwa kuthibitisha mamlaka yote ina uwezo wa kutekeleza mahitaji ya uzalishaji vyakula salama kwa mjibu wa viwango vya kimataifa wa vyakula vilivyo salama kwa matumizi. Na ndo maana mswada huo unashinikiza kufanyia marekebisho vipengee kadhaa vya sheria zipatazo 13, ikiwemo ile sheria ya afya ya umma, ya chakula, madawa na kemikali, sekta ya maziwa, mbolea na vyakula vya mifugo, uzuiaji wa wadudu shambani, sheria kuhusu nyama, viwango, sheria kuhusu mimea salama mwaka 2009, huduma ya ukaguzi wa mimea salama, kilimo na mamlaka ya chakula, ukulima wa samaki, maji na sheria kuhusu afya, ili kumpa nafasi msimamizi mkuu na utekelezaji wa udhibiti huo kwa mjibu wa sheria. Duncan Khaemba, NTV.
Maelezo bomba.